Usiku ule, asingejua kwamba ombi la namba ya simu lingemfunga maisha yake milele. Laiti angejua, angekimbia bila kuangalia nyuma. Laiti angejua, angechagua umaskini wa chumba cha godoro chini kuliko utajiri wa laana. Lakini kwa tamaa ya pesa, kijana huyu alijikuta ameoa joka. Alikuwa kijana wa kawaida kabisa. Hakukuwa na kitu cha kipekee juu yake isipokuwa ndoto kubwa za maisha. Aliishi maisha ya mikopo ya siku hadi siku. Chumba kidogo, godoro chini, akili iliyochoka kwa mawazo ya kesho yake. Hakutafuta pesa kwa anasa, alitafuta pesa ili asizarauliwe tena. Ili siku moja watu wamwite bosi badala ya masikini. Siku moja usiku, akitoka kazini, mitaa ilikuwa kimya. Alikuwa amesimama pembeni ya barabara. Amevaa nguo nzuri, uso wake uking'aa kwa nuru, ikionyesha uzuri wake. Uzuri wake haukuwa wa kawaida, alikuwa mzuri kupita kiasi. Kijana alisogea bila kufikiria. "Naomba namba yako," alisema, sauti ikitetemeka kati ya woga na tamaa. Mwanamke yule alimwangalia kwa muda mrefu. Kisha akatabasamu taratibu. Kisha akamuuliza, "Kwa nini unataka namba yangu?" Kijana akacheka kwa utani, kwa mawasiliano tu na urafiki. Wakabadilishana namba. Walipoachana, baridi ilimpitia mgongoni. Lakini akaipuuza. Hakuijua hiyo ilikuwa ishara ya kwanza. Kuanzia siku hiyo, mawasiliano yakaanza. Mwanamke huyu alikuwa tofauti. Hakupiga simu mara nyingi, lakini alipoongea, maneno yake yalikuwa mazito, yenye mamlaka. Alionekana kujua maisha kuliko watu wengi. Ndipo kijana akaanza kugundua jambo lililofanya moyo wake ujae tamaa. Mwanamke huyu alikuwa na pesa nyingi sana. Magari ya kifahari, migahawa ya gharama. Urafiki ukakua na wakaanza kutoka pamoja safari za ghafla. Akaanza kupewa zawadi nzuri. Kijana ndani ya moyo wake akaanza kujisema, hii ndiyo fursa yako. Hakuuliza maswali mengi. Hakutaka kujua anatoa wapi pesa. Aliona alichotaka kuona, njia ya kutoroka umaskini. Ndani ya muda mfupi akaanza kuzungumzia ndoa. Marafiki walimwonya, mmekutana juzi. Lakini tamaa ilikuwa imeshika hatamu. Harusi ikafanyika kifahari. Watu wakashangaa, kijana masikini amemuoaje mwanamke kwa pesa hivi? Akawa gumzo la mtaa. Baada ya ndoa, maisha yakageuka ghafla. Nyumba kubwa, heshima. Alikuwa mwanaume mwenye bahati sana. Lakini ndani ya nyumba kulikuwa na siri nzito. Usiku, mke wake alikuwa tofauti. Alihakikisha nyumba imenyamaza kabisa. Hakupenda taa ziwake. Hakupenda maswali. Na jambo moja lilikuwa la lazima: mume wake alipaswa kulala mapema. Usiku mmoja, kijana alishtuka usingizini. Akasikia sauti nzito chumbani, sauti ya kitu kikubwa kinachopumua kwa nguvu. Kitanda kilitikisika. Harufu kali ya ajabu ikajaa hewani. Alipojaribu kuwasha taa, mkono wake ukashikwa. Sauti ile haikuwa ya kibinadamu. Moyo wake ukadunda kwa kasi. Akajifanya amelala. Aliona mifupa ikitanuka, ngozi ikibadilika, mwili mkubwa ukijikunja juu ya kitanda. Alikuwa joka, joka kubwa lenye macho mekundu yanayong'aa gizani. Ndani ya sekunde chache akauona ukweli wote. Kwa tamaa ya pesa, hakuwa ameoa mwanamke, alikuwa ameoa joka. Kuanzia hapo, maisha yakawa ya aina mbili. Mchana, mwanamke wa kawaida, mzuri, anayeketi kifahari, akizungumza na wageni. Alijaribu kutafuta msaada, wataalamu wa mafumbo, washauri wa siri, lakini kila aliyekaribia akaogopa au akanyamazishwa. Hakuweza kuondoka, hakuweza kusema.
Alijua kusema ukweli kungegharimu maisha au kila kitu alichonacho. Usiku mmoja, joka alikuwa na hasira sana. Liliweka meno yake makali karibu na uso wake, pumzi nzito ikitikisa chumba. Chaguo lake ni moja tu, au apoteze kila kitu. Alichagua kukaa kimya. Hivyo ndivyo maisha yake yalivyokuwa. Mchana, tajiri na mwenye heshima. Usiku, anaishi na hofu, akilala na joka. Na hadithi yake ikabaki kuwa onyo. Tamaa ya pesa inaweza kukuinua, lakini pia inaweza kukufunga ukaishi kwenye vifungo. Kwa nje, watu wanaona bahati, lakini usiku, ndani ya nyumba ile, mke si mwanamke.